Katika kuhakikisha ajali zinapungua barabarani kama si kuisha kabisa, kikosi cha usalama barabarani nchini trafiki kutoka makao makuu kimeendelea na zoezi la operesheni za kawaida barabarani kwa lengo la kuwakumbusha waendesha vyombo vya moto kujiepusha na ajali zisizo na ulazima. Mkoani Arusha, mara baada ya kumaliza zoezi hilo, mkuu wa operesheni trafiki makao makuu ACP Adam Maro akatoa elimu kwa waendesha vyombo vya moto.
Wale wote ambao wasiojua mwendo wa kwenda magari, basi wale watapigwa faini. Tumeshaongea na wenzetu wa LATRA, muda wote mtakuwa mnaona unaendesha gari inaingia simu nani, inaingia message kwenye simu yako ikikupa control number kwamba sasa hapo ume overspeed, unatakiwa kufanyaje? Kulipa faini. Kwa hiyo uki overspeed hapa Arusha utakula faini, Boma Ng'ombe utakula faini, sijui mpaka ukifika Dar es Salaam utakuta una faini za milioni kuanzia 90 kwenda juu huko utakula zile pingu za mbele. Awi unakula pingu na kwenda lock up, asubuhi unaamkia mahakamani. Na kabla ya kuamsha chombo unahakikisha chombo chako kimekaguliwa mwenyewe, umejiridhisha nacho, kiko katika hali ya usafi, katika hali ya kuendesheka barabarani, katika hali ambayo ni salama, ambayo ndugu zetu hawatakuwa katika hatari. Kiona tumemleta mtu hapa tumempiga pingu za mbele, basi ujue huyo kabisa ni wakala wa shetani, huyo anatakiwa ashughulikiwe barabara. Awi.
Tunasema tembea spidi 80. Unajua ukitembea spidi 80 ama chini ya 80 kidogo, inawezekana ikatokea tafulani ya ajali na kadhalika, lakini madhara ya matukio hayo yanakuwa ni machache. Watu wanaweza wakachubuka tu na kuendelea na safari zao, lakini athari za mwendokasi sote tunaziona, tunafuatia kwenye vyombo vya habari, lakini wengine mnashuhudia, alafu unarudi unafanya lile ambalo linakatazwa na sheria, sio kukatazwa na polisi ama kukatazwa na RTO, linakatazwa na sheria. Sisi ni wasimamizi tu, tumepewa dhamana ya kusimamia. Wenzangu wamezungumza kwa maana ya Tanzania, mimi nazungumza kwa maana ya domain ambayo naisimamia. Nimepewa dhamana ya kusimamia mkoa wa Arusha na nitausimamia kweli kweli. Sitakuwa na huruma wala sitakuwa na muhali kwa dereva ambaye anafanya mahovyohovyo barabarani alafu akapelekea kusababisha madhara kwa watu na mali zao.
Naitwa Godwin Mpinga, katibu wa kanda kaskazini, taasisi ya kutetea abiria Tanzania. RTO amegusia kuhusu abiria wale wanaoshabikia mwendo kasi ili wengine watoe taarifa. Hii mimi naona mwendelezo mzuri, na taasisi hii ya CHAKUA nasi tuko tayari bega kwa bega kufanya kazi na jeshi la polisi usalama barabarani. Kwa hiyo taarifa hizi nasi tunazitoa kwa muda mwafaka na kazi inafanyiwa vizuri sana.
Kwa majina naitwa Salim Juma Mataka. Maelekezo ni mazuri ya viongozi, ila mazingatio, kwa sababu barabara ni sehemu ndefu na ina watembeaji wa miguu na watu tofauti. Sasa tunawaomba madereva ambao wamepewa semina hapa na RTO na waheshimiwa wengine viongozi wote kwamba tufuate maelekezo na tuzingatie sheria, tuepushe ajali. Ajali zimekuwa nyingi, ndugu zetu wanapoteza maisha.
Kwa jina naitwa George Joseph Ligazio, ni dereva wa basi. Kilichopo ni kwamba tunahitaji tujihami kwenye kutembea, tusisikilize sauti ya mtu aina yoyote, wala usisikilize labda abiria asema nataka kuwahi au nani na nini. Cha msingi ni kufuata sheria tu, kama ni spidi 80 80 basi.